الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Tulisoma jana النظر إلى موضع السجود والخشوع, kuangalia mahali pa kusujudu, walkhushu, na unyenyekevu katika sala. Tukaelezea masala yaliyopo katika fasli hii. Tukaelezea masala takriban matatu au manne, masala sita tulielezea. اليوم عندنا المسألة السابعة, masala ya saba yaliyoko katika fasli hii, hudhuru alqalbi walkhushu'u fi salah. السادسة، المسألة السادسة. يقول الشيخ بازمول حفظه الله: أورد المصنف ما جاء في الأحاديث عن النهي عن النقرة كنقرة الديك. مصنف الشيخ الألباني رحمه الله ameleta hadithi zinazokataza kudona kama kudona kwa diki, jogoo, wa iqa'in ka iqa'i kalbi, na kikao kile cha mbwa, au iltifatin kaltifati thala, au kuzungusha uso kama anavyozungusha huyo thala. Amma nuqar au nuqra ka nuqrati dik, yani an yataharraka fi salati biduni itminanin, ni mtu kutaharaka katika sala bila kutulizana. Yarfa'u wa yarka'u wa yasjudu bisur'a biduni itminanin, mtu anarukuu anasujudu haraka haraka bila kutulizana. Kama yataharaku dik, kama anavyotaharak na kutingishika yule diki, jogoo. Fa innahu yarfa'u wa yaruddu biduni itminan, anainuka anarudi bila kujituliza yule jogoo. Falmusalli idha salla bighairi itminanin fi sala fa innahu fa'ala hadha alfi'la almanhiyi anhu, nuqra ka nuqrati dik. Mtu mwenye kusali akisali bila kutulizana katika sala, arukuu ainuka, asujudu ainuka bila kutulizana, huyu amefanya kitendo kilichokatazwa katika sala, kama uko kudona kwa huyo dik. Wassalatu min arkaniha alitminan, katika nguzo za sala ni alitminan, atumanina, kutulizana. Hii ni katika nguzo za sala. Kila mahali pana tumanina, katika sujud, katika julus baina sajdataini, katika i'tidal, kila mahali pana tumanina. Kwa hiyo tumanina ni katika nguzo za sala. Fa idha taraka al-abdu tumanina fi salati batalat as-salah, mtu anapoacha hii tumanina, kujituliza katika sala, sala yake imebatilika. Waqad jaa fi hadithi al-musii salatahu annahu salla fi nahiyati al-masjidi salatahu, salla salatan akhaffa fiha, yani lam yatma'inna fiha. Huyu mwenye kuharibu sala yake ni kwamba alisali katika upande wa msikiti, akasali sala yake akhaffa fiha, akakhafifisha, yani hakutulizana, hakufanya tumanina yoyote. Faqala lahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, kwani wewe hujasali. Kwa sababu nini? Sala yake haikuwa na tumanina, kutulizana, ilikuwa na hiyo nuqra ka nuqrati dik. Amma al-iqa'u ka iqa'i al-kalbi fahuwa ala sifatain, kile kikao cha mbwa kiko katika sifa mbili, hiyo iqaa. Asifatu alula An yulsiqa ilyatayhi, yani maq'adatahu bil ardi, wa yarfa'a saqaihi. Sifa ya kwanza iqaa, an yulsiqa ilyatayhi, yani maq'adatahu bil ardi wa yarfa'a saqaihi, ni kuweka makalio yake katika ardhi na kuinua miguu yake. Yale makalio yako katika ardhi na ile miguu yake kuiinua. Man yumathil hadhi? Hakadha, hadha al-iqaa, hadhi min anwa'i al-iqaa. Ha, kikao hiki ni iqaa, kimekatazwa katika sala. Asifatu thaniya an yansiba qadamaihi wa yajlisa ala ka'baihi, ni kusimamisha miguu yake na kukalia visigino vyake, kukalia visigino vyake. Hadi sifa thania, an yansiba qadamaihi wa yajlisa ala ka'baihi. Dhakara alulamau anna aliqaa bihataini sifataini muharramun fi salah. Maulama wametaja kwamba iqaa kwa hizi sifa mbili ni yenye kuharamishwa katika sala. Illa aliqaa bisifati thaniya fa innahu yajuzu fil julusi baina sajdatayn. Iqaa katika hii sifa ya pili hii inajuzu katika kikao baina ya sijda mbili. Ni ipi iqaa hii ya sifa ya pili? Ha, kukalia visigino. Aiwa, hadha yajuz, bal min as-sunna an yajlisa al-insanu baina as-sajdatayn, baina sijda mbili, hadha yajuz. Hii inaitwa iqaa pia, lakini hii katika julus baina sajdatayn yajuzu, fi tashahudi la, katika tashahudi ya kwanza wala ya pili haijuzu. Ndio illa al-iqaa bisifati thaniya fa innahu yajuzu fil julusi baina sajdatayn. Iqaa katika hii sifa mbili, sifa ya pili inajuzu katika kikao baina ya sijda mbili. Lithubuti dhalika fi hadithin عن ابن عباس أنه ذكر أن الجلوس بين السجدتين على هذه الصفة هي من سنة أبي القاسم صلى الله عليه وسلم. Ibn Abbas radhiallahu anhuma ametaja kwamba kukaa baina ya sijda mbili kwa sifa hii ni katika sunna za Abil Qasim sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasayati alkalamu anhu fi mahallihi, itakuja kuelezea hivyo katika mahali pake. Wa alayhi fa inna al-iqaa ala hataini sifataini muharramun fi jami'i salawat illa baina sajdatayn. Iqaa juu ya hizi sifa mbili zote ni haramu katika sala yote isipokuwa baina sajdataini kwa hii sifa ya pili. Fa innahu yajuzu ala sifati thaniya, itajuzu iqaa kwa sifa hii ya pili fil julusi baina sajdatayn, amma fi tashahudi fala yajuz. Wazi hadha. Wa hiya an yansiba alqadamaini wa yajlisa ala alaqibaini biilyatayhi, ni kusimamisha miguu yake na kukalia visigino vyake kwa makalio yake. Vile visigino anavikalia kwa makalio yake. Hii ndiyo julus baina sajdatain. Aliqaa hii yajuzu fil julusi baina sajdatain. Amma liltifatu kaltifati thala fahuwa iltifatun birrasi yaminan au shimalan fa innahu manhiyun anhu, kuzungusha uso kama kuzungusha kwa huyo thalab, mbwa yule anayekula kuku. Hii ni kuzungusha kwa kichwa upande wa kulia au kushoto, pia imekatazwa ndani ya sala. Kuzungusha kichwa, mara umeangalia hivi, mara umeangalia huku, ndani ya sala. Hii ni manhiyun anhu, iwe ni sala ya faradhi au ya sunna. Wa hadha alhadithu yufidu anna al-insana almuslim yanbaghi lahu alla yushabiha alhayawan. Hadithi hii inafahamisha kwamba Muislamu anatakikana asijifananishe na mnyama. Yambaghi lahu an yahdhara min mushabahati alhayawan, anatakikana muislamu atahadhari kujifananisha na mnyama. Wa hadhihi qaida dhakaraha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, fa innahu dhakara fi kitab Majmu' al-Fatawa anna al-muslima yanbaghi lahu an yahdhara min mushabahati al-hayawan fima yahtassu bihi min sifatin madhmuma. Muislamu anatakikana tahadhari kujifananisha na mnyama katika sifa zinazomuhusu huyo mnyama, katika sifa zile madhmuma. Waqarrara dhalika min sittati awjuh, na hii ni katika sala au nje ya sala. Muislamu anatakiwa atahadhari kujifananisha na mnyama, iwe ni ndani ya sala au ni nje ya sala. Wazi? Almas'alatu as-sabi'a hudhuru alqalbi والخشوع في الصلاة والإقبال على الله في هذه الصلاة من الأمور المطلوبة. Kuhudhuria moyo na unyenyekevu katika sala na kumwelekea Allah katika sala hii ni katika mambo yanayotakiwa. Mtu awe moyo wake upo pale ndani ya sala, awe mnyenyekevu, amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala pale akiwa ndani ya sala. Haya yote ni mambo yanayotakiwa kwa kila mwenye kusali. وقد ذكر المصنف في ذلك عدة أحاديث، منها حديث الرسول صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من امرئ تحضره صلاة مكتوبة فيحسن وضوءها وخشوعها وركوعها إلا كانت كفارة لما قبلها من الذنوب ما لم يؤت كبير، وذلك الدهر كله. ما من امرئ تحضره صلاة مكتوبة, hakuna mtu yoyote ambaye inamuhudhuria sala yenye kufaradhishwa, fayuhsinu wudhuaha, akaufanya vizuri udhu wa sala hiyo, wa khushuaha, na unyenyekevu wa sala hiyo, wa rukuaha, na rukuu yake, illa kanat kafara lima qablaha min adh-dhunub, isipokuwa sala hiyo inakuwa ni yenye kufuta madhambi yaliyo kabla yake, ma lam yu'ti kabira, muda wa kwamba hajafanya dhambi kubwa. Idhan madhambi madogo ndiyo yanayofutwa na hiyo sala hiyo, ma lam yu'ti kabira, muda wa kuwa hajafanya dhambi kubwa. Wadhalika dahru kullu, na hii ni mwaka mzima anasamehewa na kufutiwa madhambi kwa hizo swala ambazo amefanya uzuri udhu wake, unyenyekevu wake, rukuu yake. Hadha alhadith fihi fadlun adhim ذكره الرسول صلى الله عليه وسلم لمن حضر الصلاة المكتوبة وأحسن وضوءها وخشوعها وركوعها، أنه إذا فعل ذلك كانت هذه الصلاة كفارة للذنوب التي تكون قبلها إلا الكبائر، إلا كبائر الذنوب. كبائر الذنوب لا تكفرها إلا التوبة النصوح. واضح؟ أي نعم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. Wazi? Ikiwa mtu atajiepusha na madhambi makubwa, yale madhambi madogo yote yanasamehewa na hizi amali njema. Hizi amali njema, sala, saumu, kila amali njema inafuta madhambi madogo. Yaqulu lianna alkabaira inda jumhuri ahli alilmi la tughfaru illa bitauba, sababu madhambi makubwa kwa jumhuru ahli alilmi hayasamehewi isipokuwa kwa tauba. Qalu ma ada alkabaira min adh-dhunub fa inna as-salata ila as-salati kafaratun lima bainaha idha ijtunibat al-kabair, wa ramadhanu ila ramadhan kafaratun lima bainahu idha ijtunibat al-kabair, wal umratu ila al-umra kafaratun lima bainaha idha ijtunibat al-kabair.
Qalu as-saghairu jami'uha tukaffaru insha Allah bihadha al-amri, madhambi madogo yote yanafutwa Allah akitaka kwa jambo hili. Ay ish as-salah wa hadhihi al-a'malu as-salihah, wa hadhihi al-a'mali as-salihah, amali njema zote zinafuta madhambi madogo. Wayulahadhu fi hadha alhadith anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam sharita fi kauni as-salati kaffara an yuhsina wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha. Mtume ameweka sharti hapa kuwa ile sala itafuta madhambi yake ikiwa atafanya vizuri udhu wa sala hiyo na unyenyekevu na rukuu. Wa maana dhalika anna as-salata la takunu kaffaratan illa idha kanat ala hadha alwasf. Ay wasfin? Ihsanu alwudu walkhushu' والركوع وجميع الواجبات والأركان. أو يكون معنى الحديث أن الصلاة لا يكتمل ما فيها من معنى تكفير الذنوب إلا باكتمال هذه الصفات. Sala haikamiliki yaliyomo ndani yake, ambapo ni maana ya kufutiwa madhambi, isipokuwa kwa kukamilika sifa hizi. Faidha naqasat hadhihi sifatu naqasa ma fi salah min takfiri dhunub, zikipungua sifa hizi na sala nayo itapungua, yaliyo katika sala yatapungua yale ya kufutwa madhambi. Wa hadha almaana athani huwa alarjah, maana hii ya pili ndiyo yenye nguvu zaidi. Ipi? Anna as-salata la yaktamilu ma fiha min maana takfiri dhunub illa biktimali hadhihi sifat. Yafahamu, ile kufutiwa madhambi haitakamilika isipokuwa baada ya kukamilika sifa hizi za ihsanul wudhu wal khushu' wal ruku'. Yaqul an yakuna ma'na alhadith anna almuslima idha iktamala indahu husnul wudhu wal khushu' والركوع في الصلاة اكتملت له كون الصلاة إلى الصلاة كفارة لما بينهما. Itakamilika hiyo kuwa sala mpaka sala nyingine inafuta madhambi yaliyo baina yao. Amma idha lam yaktamil indahu husnul wudu wal khushu' wal ruku' fi salah fa inna hadhihi al kaffara tanqusu anil haddi al kamil alladhi huwa bisababi naqsihi fi husni alwudu'i wal khushu'i wal ruku'i fi hadhihi salah. Wazi hadha. Ikiwa sala haikukamilika hiyo udhu haukuwa mzuri, hakuna khushu, hakuna rukuu katika sala, yani haikukamilika vitu hivi, fa inna hadhihi alkafara tanqusu, kufutiwa madhambi huku kunapungua na ule mpaka uliokamili ambao bisababi naqsihi fi husni alwudhu, ni kwa sababu ya kupungufu wake katika husni alwudhu wal khushu' wal ruku'i fi hadhihi salah. Wa awrada al-musannif min al-ahadith ad-dalla ala talab istihdar al-qalbi wal iqbali ala as-salah hadith salati ar-rajuli salati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bi ambijaniya. Muallif Sheikh Al-Albani akataja katika zile hadithi zinazofahamisha kutaka kuhudhuria moyo katika sala na kumwelekea Allah. Akataja hadithi ya sala ya Mtume saa sallam biambijania, na hiyo nguo iliyokuwa pale. Wa hiya mithlu sadariya allati tufsalu ala qadri sadri walkatifaini. Yaqulu hiya ambijania mithlu sadariya, ni mfano wa nguo ambayo inashonwa ala qadri sadri walkatifaini, kwa kiasi cha kifua na mabega. Watakhruju min adh-dhira'aini, alafu inatoka katika dhiraa, nguo ambayo imefika hapa alafu ina dhiraa hivi, ndio hiyo sadaria.
Watakunu muzakhrafa, inakuwa imepambwa, munakasha bilqasabi wa ghairiha, imepambwa pamba nakshi nakshi hiyo nguo ndio ambijania. Wayakunu laha rusum, na inakuwa ina michoro michoro, ndio hiyo ambijania. Hadha maana qawlihi laha a'lam, ay alaiha rusum, ina michoro choro. Farasulu sallallahu alayhi wasallam kana labisan hadha alqamis alladhi fihi al'a'lam, au hadhihi alkhamisa allati fiha a'lam mu'allama 'alayha hadhihi ar-rusumat, fashaghalathu hadhihi ar-rusumat 'an as-salah. Mtume sallam alikuwa amevaa kanzu hiyo ambayo ina michoro michoro, au nguo hiyo ambayo ina mistari mistari, muallama alaiha hadhihi ar-rusumat, hali ya kuwa imechorwa hii mistari hii. Fashaghalatuhu hadhihi ar-rusumatu shaghalatuhu ani salah. Michoro michoro hii ndiyo iliyomshughulisha Mtume na sala. Qala alulama yustafadu minhu anna ala almusalli an yusalli fi makanin laysa fihi ma yushghiluhu athnaa as-salah. Maulama wanasema huchukuliwa faida hapo kwamba mwenye kuswali aswali katika mahali ambapo hakuna kitu kitakachomshughulisha katikati ya sala, likai yatahassala alkhushu' wat-tumanina allazima liadai salah, ili apate ile khushu', unyenyekevu na ule utulivu ambao ni lazima kwa ajili ya kutekeleza sala. Fahimtu madha? Wa awrada almusannif aidan haditha Aisha, kana li Aisha thawbun fihi tasawir. Mama Aisha radhiallahu anha alikuwa na nguo yenye mapicha, mamdudun ila sawa, ay sawa yani fatha fil jidar mithla nafidha. Asema nguo ile yenye mapicha ilikuwa imewekwa katika sawa, yani fatha, uwazi kama katika ukuta, kama nafidha, uwazi katika ukuta kama dirisha, uwazi mdogo tu katika ukuta kama dirisha, ndio unaitwa sawa. Walakinaha ghairu maftuha ala shari, lakini huo uwazi huo haukufunguliwa juu ya barabara kwamba watu wanaona ndani. Unaona hiyo sawa ni tundu ambayo iko pale kama dirisha, lakini sio kwa nje kwamba watu wanaona ndani, sio hivi. Shafahamu? Ni kama tundu tu pale, lakini halikutokeza huko nje, ndio inaitwa sawa. Sasa ile nguo ilikuwa imefunikwa pale, hiyo yenye michoro michoro. Faraghun dakhil aljudur, ni uwazi ambao uko ndani ya kuta. Kadulabi mathalan, kadulab, kama ile makabati ya ukutani. Tunaona kama ile makabati ya ukutani, si yamejengewa hapa, lakini haikutoka kwa nyuma huko nje. Ndio hiyo sahwa. Nasema kadulab. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli ilayhi, alikuwa Mtume sallam akisali kuelekea hapo. Wa kanat tughatihi bithaubin fihi tasawir, na alikuwa mama Aisha akifunika hapo kwa nguo ambayo ina mapicha. Faqala, Mtume akamwambia mama Aisha, akhirihi anni, niondolee hiyo nguo, fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati, kwani mapicha yake bado yanaendelea kunizukia katika sala yangu, ninayaona yale mapicha, kwa hiyo niondolee hiyo nguo. Fafihi anna almusalli alayhi an yusalli fi makanin laysa fihi ma yushghiluhu athnaa as-salah. Katika hadithi hii ni kwamba mwenye kusali anatakiwa asali mahali ambapo hakuna kitu kitachomshughulisha yeye katikati ya sala. Fahamu? Sasa hii ni michoro michoro. Kuna vitu vingine watu wanaviweka pale wakiswali, hivi pia vyashughulisha.
Kuna watu wengine wakiswali wana majisimu makubwa wanaweka pale, jisimu lake, jisimu jikubwa ameliweka pale la 100,000. Sasa wewe mtu huna simu hata 10,000, wafikiria zile 100,000 pale lile jisimu kuliangalia kwamba to 100,000 hizi zingelifaa hizi kwa na watoto wangu. Unaona hiki pia chashughulisha mtu mwenye kuswali. Si kwamba ni hiyo nguo tu yenye mapicha, kitu chochote ambacho kitamshughulisha mtu mwenye na swala inatakiwa kisiwekwe pale. Mtu ana mfuko wake wa kanzu au wa suruali, badala ya kuliweka lile jisimu aliweka pale chini. Maana yake nini? Hii ni maana yake. Wengine weka lile laitwa nini sijui? Tabu na itapadi basi. Ni tabu kumbe. Wengine weka lile jitabu lile jikubwa la kazi gani lile lote. Wafihi annahu la yajuzu ibqa'uha ay tasawir fil baiti ala hayatiha. Pia katika hadithi hii ni kwamba haijuzu kubakisha mapicha nyumbani ala hayatiha, kwa sifa yake ile ile ya mapicha haijuzu. Mtu atakiwa azichafue chafue zile, achukue kalamu au ile inaitwa nini sijui masaha ile afute fute kama kuna picha pale nyumbani. Wafihi anna at-tasawira idha quti'at wa dhahabat hayatuha jaza an tabqa fil bayt. Pia katika hadithi hii ni kwamba zile picha zikikatwa katwa ile sifa yake ikaondoka, yajuzu kubakia pale nyumbani. Ha? Kama mtu kuna picha pale labda katika kalenda, kalenda hizi labda zina picha, yajuzu kuzikatakata pale alafu ikabakia pale pale ile, hapo haijuzu. Lakini vinginevyo haifai mtu kuacha mapicha nyumbani. Kwa hadithi ya Mtume, innal malaika la tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura, malaika haingii nyumba ambayo ina mbwa au ina picha, haingii malaika. Au anna at-tasawira allati kanat fi hadha ath-thawbi laysat lidhati arwah, au zile picha ambazo zilikuwa katika hiyo nguo si picha za vyenye roho, picha ya nyumba, picha ya gari, hii haina neno hizi. Picha zinazokatazwa ni picha za vitu vyenye roho, wanadamu, wanyama, wadudu, kila chenye roho picha yake ndiyo ni muharram. Lakini picha ya gari, picha ya nyumba, picha ya msikiti haina neno hiyo. Ama hizi picha zilizoko katika pesa, hizi ni picha za dharura, hatuna budi nazo. Picha zilizoko katika ID, katika passport, hizi ni picha za dharura, hatuna budi nazo. Haisemi kwamba ile pesa pia uchukue uichane chane, utakuwa una wazimu basi. Hizi ni picha za dharura, hizi hatuna budi nazo. Wa min asbabi hudhuri alqalbi alla yusalli bihadrati ta'am wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Na katika sababu za kuhudhuria moyo ni kwamba mtu asisali bihadrati ta'am, na kuwa chakula kiko tayari, wala wa huwa yudafi'u al-akhbathan, wala asiswali na yeye amekabwa na zile akhbathani, choo kikubwa au kidogo. Lihadithi la salata bihadrati ta'am wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, hakuna sala wakati chakula kiko tayari na huku yeye ameshikwa na kukabwa na choo kikubwa na kidogo. Wazi. Idha hadarat al-asha'u faqaddim al-ashaa ala al-isha, tanguliza asha chakula kuliko isha. Na hii ni ikiwa mtu ana njaa atamani kula na chakula kiko tayari, hii ndio anaambiwa ale kwanza alafu akaswali. Ikiwa ana njaa na chakula kiko tayari, lakini sio kwamba yuko nyumbani asubiri chakula na swala yathimiwa. Swala yathimiwa chakula bado asubiri chakula na swala yathimiwa, la, huwa atakiwa ende akaswali sababu bado chakula. Basi mimi nasubiria papa, Si bado kidogo, mimi nasubiri basi, wacha watu waswali. Sio hivyo. Sala yakimiwa, nenda kaswali, chakula bado, lakini chakula tayari na mtu ana njaa, hapo atakiwa ale, kwa sababu akienda kuswali itakuwa hana ile hudhurul qalbi, itakuwa fikiria tu lile sima pale lililowekwa juu ya meza. Ha? Kwa hiyo hii ni ikiwa mtu atamani kile chakula, ana njaa na tayari chakula, hapo ndio anaruhusiwa ale kwanza, halafu ndio akasali. Na vile vile huyu ambaye ameshikwa amekabwa na choo, naye pia huyu akiingia katika sala itakuwa yeye afikiria chooni tu, ataka imamu amalize haraka haraka ili akatoe huo mkojo wake. Sasa huyu anaambiwa aende akakojoe kwanza, halafu ndio aje asali, sababu itakuwa hana khushu wala hudhurul qalbi. La salata bihadrati ta'am wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam sala ay la salata shar'iyya, hakuna sala ya kisheria liman salla bihadrati ta'am au yudafi'uhu al-akhbathan, kwa mtu anayesali na chakula kiko tayari na akitamani, au yule mtu ambaye amekabwa na hizo choo kikubwa au kidogo. Fasalatuhu ala dhahri lafdhi fasalatuhu batila, fasalatuhu ala dhahiri lafdhi, sio imeandikwa dhahiri wala dhahri, dhahiri ayo kwangu hapa imekosewa. Fasalatuhu ala dhahiri lafdhi batila, sala yake kwa dhahiri ya lafdhi ya hadithi ni kwamba sala yake ni batila, akisali huku atamani chakula au huku amekabwa na hicho choo. Qala alulama almuradu biqawlihi sallallahu alayhi wasallam bihadrati ta'am, yani an yudaa at-ta'amu wa huwa ja'i'un nafsuhu tatatallau ila at-ta'am fasalatuhu batila. Wazi, anakusudia kwamba chakula kimewekwa na mtu ana njaa, nafsi yake inaangalia kile, inatamani kile chakula. Faidha balagha bihi aljuu ila hadha alhaddi wa qama ila as-salah yusalli wa nafsuhu tatatallau ila at-ta'am fasalatuhu batila. Ikifikia njaa kiasi hicho na akasimama kusali, anasali na huku nafsi yake inaangalia chakula, hapo sala yake ni batila, kwa sababu hakuna khushu tena hapo. Wakadha idha kana fil insani hajatun ila qada'i hajati alburazi au at-tabawul, vile vile ikiwa mtu ana haja ya kukidhi ile haja yake kubwa au ndogo. Fa idha kana alburazu au at-tabawulu ila haddi annahu yudafi'uhu, yani ma lam yatadayaq minha wa yuridu an yakhruja wa qama ma hadhihi alhala fasalatuhu batila. Ikiwa mtu ana haja ya kwenda kukidhi haja yake, ikiwa ile haja iko katika hadi hiyo kwamba yudafiuhu, anaizuia, hapo atakiwa ende akatoe haja yake, ma lam yatadhayak minha, muda wa kutopata dhiki na hiyo haja yake. Lakini ikiwa apata dhiki kwamba ile kusoma Fatiha pia asoma ovyo ovyo jinsi mkojo ulivyombana, sasa hiyo ni swala gani? Wayuridu an yakhruja, ataka kutoka, waqama ma hadhihi alhala, akasimama hivyo hivyo pamoja na hali hii ya kubanwa, hapo salatuhu batila, sala yake ni batila. Wasirru annahu fi hadhihi salati ala hadhihi sifa takunu salatu khaliyatan min alkhushu' wa min at-tumanina. Siri katika sala hii kwa sifa hii, sifa hii kwamba asali hivyo hivyo na kubanwa na mkojo, ni kwamba sala yake itakuwa imeepukana na khushu' na tumanina, itakuwa hana tumanina. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول لا صلاة بحضرة طعام ولا وهو يدافعه الأخبثان.
Hakuna sala kama chakula kimehudhuria kiko tayari na huku yeye, wala hakuna sala huku akiwa amebanwa na choo kikubwa au kidogo. Ama idha kana at-ta'amu mawdu'an, ama ikiwa chakula kimewekwa, wa nafsuhu ghairu mutatalli'atin ilayhi, na nafsi yake haikitamani kile chakula, wa ghairu jae, na si mwenye njaa, wal amru indahu siyani, jambo kwake ni sawa sawa. Hapo fala mania min an yaquma ila sala, hapo hakuzuia, haizuii kusimama kwenda kusali. Fa in baqiya lit-ta'ami fa inna hadha mustahab, akibakia kwa ajili ya chakula jambo hili ni sunna. Walaysa biwajibin fi haqqihi, huyu si wajibu katika haki yake. Sasa ikiwa hana njaa hivyo, hapo anatakiwa akasali alafu aje ale. Lakini mtu asiweke kwamba saa 7 kamili yeye ndio atakiwa ale nyumbani, kaweka time yake ya kula ni saa 7 kamili, ile watu wanaokimu ikama yakimiwa, yeye ndio wakati wake wa kula chakula cha mchana. Asifanye hivyo mtu, tumefahamu? Wahakadha idha kana ladayhi hajatun ila tabarruzi au at-tabawul walakinaha lam tasil ila darajati al-mudafa wa salla fasalatuhu sahiha. Na vile vile ikiwa ana haja ya choo kikubwa au kidogo, lakini haikufikia daraja hiyo ya kuzuia, akasali, sala yake ni sahiha. Innama alladhi yuhkamu fihi bilbutlan an takuna alhajatu ila at-tabawul au at-tabarruz ila darajati almudafa'ati shadida. Tafahamu, anahukumiwa kubatilika sala yake ikiwa ile haja ya kukojoa au ya choo kikubwa imefikia daraja ya kuzuia kukubwa sana, au takunu alhajatu ila at-ta'ami ila darajatin tatlu'u an-nafsu wa tashawufuha ila at-ta'ami bisababi al-ju'i wa intidhari at-ta'am, au kuwa ile haja ya chakula imefikia daraja ya ile nafsi kwamba inatamani chakula, roho yataka kutoka kwa sababu ya njaa na kungojea chakula. Hapo sasa ambiwa ale, halafu ndio akasali. Waqad lakhasa al-musannifu ma taqaddama min fusul fi talkhis sifati salati an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Amefanya talkhis musannif iliyotangulia katika fasli hizo, katika talkhisi sifati salati nabii sallam, akaelezea mukhtasar wa yale yaliyotajwa katika fusuli hizo, akataja mulakhas wake. Thumma yadau yadahu al-yumna ala al-yusra aqiba at-takbir, kisha ataweka mkono wake wa kulia juu ya wa kushoto baada ya takbiratul ihram. Wa huwa min sunani al-anbiya'i alayhimus salatu wassalam, na hiyo ni katika sunna za mitume alayhimus salatu wassalam, kama ilivyokuja katika hadithi, umirna an nadha aymanana ala shamailina fi salah, nahnu ma'ashira al-anbiya umirna an nadha aymanana ala shamailina fi salah. Wa amara bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashabahu, akaamrisha jambo hili mtume wa Allah kuamrisha masahaba wake. Fala yajuzu isdaluhuma, Sheikh anasema haijuzu kuiwachilia hii mikono, sababu jambo mtume ameliamrisha kwa masahaba wake. Thaniyan, wayadau al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra wa ala ar-rusghi was-sa'i, ataweka mkono wa kulia juu ya mgongo wa kitanga cha mkono wa kushoto, wa ala ar-rusghi was-sa'i hapa. Wataratan yaqbidhu bil-yumna ala al-yusra, mara nyingine atashika kwa mkono wa kulia juu ya wa kushoto, atashika hivi. Wayadauhuma ala sadrihi faqat, ataiweka juu ya kifua chake tu. Arrajul walmar'atu fi dhalika sawa, mwanamume na mwanamke katika hilo ni sawa kwa sawa. Wala yajuzu an yadha yadahu al-yumna ala khasiratihi, haijuzu kuweka mkono wake wa kulia juu ya nyonga yake au kiuno chake. Wa alayhi an yakhsha fi salatihi, Na ni lazima mtu awe na khushuu katika sala yake. Wa an yatajannaba kulla ma yulhihi anhu, na ajiepushe kila ambalo litamshughulisha katika sala yake, min zakharifa, mapambo, wa nukush, na nakshi nakshi. Fala yusalli bihadrati taamin yashtahih wala wa huwa yudafiuhu albaulu walghait, asisali wakati chakula kimehudhuria na anakitamani, wala asisali na huku anazuia mkojo na choo kikubwa. Wayandhuru fi qiyamihi ila maudhi'i sujudihi, na aangalie katika kusimama kwake pale mahali pa kusujudi kwake, aangalie pale. Wala yaltafitu yaminan wala yasaran, asizungushe uso upande wa kulia wala kushoto. Fa inna liltifata ikhtilasun yakhtalisuhu shaitanu min salati alabdi, kwani ile kuzungusha uso ni ikhtilas, kuchukua ambako sheitani anaichukua sala ya mtu. Wala yajuzu an yarfaa basarahu ila sama, wala haijuzu kuinua macho yake juu. Wallahu a'lam.